Hapa makao makuu Jangwani, yes, tumepata baraka kubwa kabisa ya kutembelewa na wazee wetu. Wamekuja hapa na wamefanya kikao kizuri, na bila shaka kikao kina mrejesho mzuri kabisa. Pembeni yangu ni wazee wangu hapa ambao nataka tuzungumze nao siku ya leo, kisha watuambie tarehe 20 tunakwendaje kwenye mchezo wetu dhidi ya mtani wetu Simba Sports Club. Habari za wakati huu? Shikamoo.
Bwana mzuri bwana, meza mchana.
Safi kabisa. Mimi napenda ujitambulishe, wananchi waweze kukufahamu vizuri.
Ndio bwana. Kwa jina naitwa Mohamed Msumi. Kwanza nimshukuru uongozi wa Yanga kwa kututhamini sisi viongozi kutupa siku hii ya Wazee Day. Kwa hiyo kupitia chombo chetu hiki ni waombe wazee wote nchini walipo, wanachama wote wa Yanga, vijana wote wa Yanga, twendeni kwa wingi tukajaze uwanja. Tusisikie propaganda hizi unasema kwamba kuna hiki wala hawana ugomvi, hawana matatizo. Kama ugomvi twende tukawatengenezee Jumamosi baada ya matokeo, si vinginevyo. Kwa hiyo pengine na washauri wapenzi na wanachama wa Yanga na wazee wa Yanga, tununue tiketi tukajaze uwanja, sababu sisi kama wazee tumeipokea hii mechi na tuna hizi dabi tushazizoea, tunazijua, na ndio maana wao wanajaribu kila njia kusema kila neno hili ili kututoa mchezoni. Kwa hiyo hatoki mchezoni. Kama viongozi wetu walivyojipanga, kwa hiyo jukumu letu sisi wanachama, wapenzi, sisi wazee ni kujipanga kuhakikisha Jumamosi tunajaza uwanja ili tunapata matokeo tunahitaji. Tukishamfunga Simba, hii ndio itakuwa taa ya kuelekea kwenye ubingwa, si vinginevyo.
Mimi nikushukuru sana na kutakia kila la heri.
Asante sana bwana.
Bila shaka wananchi wamesikia vizuri ujumbe wako. Wazee, mechi mmeipokea. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nataka ujitambulishe kwa majina wananchi wetu wakufahamu.
Haya, nashukuru. Bismillah, mimi naitwa Jumanne Muhammad Mwamenywa, ni mwenyekiti wa tawi la Dunga Msisiri Mwananyamala.
Okay. Mzee, mmeipokea mechi?
Kwa uhakika tunamshukuru Allah, mechi tumeipokea na kama wazee na tumepewa heshima kwamba wazee day. Kwa hiyo sisi kama wazee tumeshajichanga, tumejipanga kwamba na sisi tunaenda kujiwakilisha kwamba wazee day tunaenda kuhakikisha yule aliyekuwa mbele yetu tunamfanya nini? Tunampa adhabu kama sisi wazee. Huyo Simba Sports Club lazima tu tumshughulikie. Kwa hiyo hilo halina wasiwasi. Kikubwa tunataka matawi yote ya wazee Dar es Salaam, Tanzania nzima, tuwe na mshikamano, nia yetu ni moja, na kwamba kikubwa tukate tiketi kwa wingi, twende tena tukajaze uwanja, sio vijana na si wazee tukaonekane tumejaa nini uwanjani, ndio mechi yetu.
Sababu ni mechi yenu.
Kwa hiyo nawaomba sana wazee wenzangu, kwanza nashukuru kwa wale wote waliofika na tunawashukuru viongozi wetu kwa kweli kwa kuliona hili swala, wametupa heshima, na sisi tunataka kuomba Mwenyezi Mungu tukaheshimishe Yanga Afrika, tukaheshimishe viongozi wetu, na Allah tusaidie ili tuweze kusonga mbele, manake tukimtoa mnyama basi nuru yetu tayari imeshakuwa dhahir shahir.
Sawa. Sawa sawa. Mipango unaionaje mpaka sasa hivi? Mpo vizuri wazee?
Mipango kwa sisi wazee hatujaanza leo, hatujacheza hii mechi hii. Kwa jinsi tulivyojipanga inaweza kuwa zaidi ya mipango, na tuko very serious, tuko serious kuhakikisha ili jahazi hili tunalivuka salama. Tunalivuka salama. Kikubwa tunaomba dua, tumeshadhamiria na inshallah Mungu atatupa kheri.
Inshallah.
Nzempili nimekubali na sisi mechi kama ni wazee wa Yanga Afrika, nikiwemo mmoja wapo Nzempili, nimo katika kundi la wazee na tumepokea kwa mikono miwili hii mechi. Sisi tunakuombeni vijana wetu, wanachama, wananchi wa Yanga Afrika, muje kwa wingi kutoka mikoani, Mbeya, Sumbawanga, njooni muje kuangalia hii mechi. Sisi tumeipokea kwa mikono miwili, wazee wa Dar es Salaam. Tuna uhakika tutaishughulikia hali na mali, kufa na kupona. Kwa lilivyo, tunakuombeni muje kujaza uwanja, kuwapa motisha wachezaji wetu, kuwapa shangwe wachezaji wetu. Wachezaji wetu wako vizuri, afya mzuri, hawana longolongo, wana uhakika wa kucheza mpira. Hayo yatatokea ndani ya uwanja, nyinyi wenyewe mtakuja kushangaa. Sisi hatutangazi magoli, Tunatangaza ndani ya pichi, lakini nyinyi mjae kwa wingi mkiwa wananchi. Tafadhalini sana, tafadhalini, tafadhalini muje kwa wingi sana, mikoa yote. Mimi naongea kama Mzee Mpili, na mimi unanijua, nilikuja Mbeya, nilikuja Chunya, nilikuja Sumbawanga kuja kusajili wanachama. Karibuni sana, karibuni sana. Hii dabi nzito.
Maandalizi ya wazee yakoje?
Maandalizi ya wazee yanaendelea, yana shida. Kwa lilivyo, mimi na imani mpira utacheza vizuri, hauna tatizo. Inatosha hiyo.
Mimi naitwa Athman Salum Ndembo, ni mwanachama, ni mzee wa Yanga tawi la Kigogo, nani? Tawi la Kigogo pale. Tunaomba wanachama wote na wananchi wote kwa haraka tu tujaze uwanja haraka sana. Timu yetu inacheza, ni timu ya maana kila siku, wala haina ubishi wala nini. Tunaomba wote mfike bila kuchelewa. Asante.
Mipango ya wazee ipoje? Mechi mmeipokea hii?
Sisi wazee tuko tayari kabisa, wala hatuna shaka na hii mechi. Tumeipokea kwa makini kabisa, hatuna matatizo. Wote wachezaji wote wako tayari, wala hawana nini.
Wananchi wategemee nini kwenye mechi yetu?
Wananchi wategemee kabisa, wala hawasio na wasiwasi, tutashinda tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi hamna tatizo inshallah.
Inshallah. Asante sana.
Kwa majina naitwa Hongera Rajabu Ramadhani Domogazi, natokea tawi la Gombero Mwembe Chai. Mimi kama mzee nahamasisha mashabiki wote, awe kijana awe mzee awe mtoto, yani asibaki nyumbani, tukajaze uwanja. Hii mechi ni ya kwetu, lazima tujiamini, ushindi upo. Mipango yetu ni mizuri tu, yani sisi hatuwasikilizi upande wa pili wanavyosema kwamba wao hawaingizi timu sijui hawachezi vizuri. Sio kweli, hawatutoi mchezoni. Tunawafahamu vizuri Simba, tumetoka nao siku nyingi, wasitudanganye, dabi ni ngumu. Nasema tu tunachohitaji sisi ushindi, mashabiki muhimu.
Mechi yetu hii ya Jumamosi, naomba wananchi wote ambao hamjakata tiketi mkate tiketi ili tujaze uwanja mapema. Hii ni mechi yetu ya wazee ambayo imeandaliwa na uongozi, umetupa heshima kubwa, na ninaomba watu wote wakate tiketi kwa ajili ya kujaza uwanja siku ya Jumamosi.
Wazee mmeipokeaje mechi? Mmeipokea?
Wazee sisi tumeipokea kama kuipokea mechi hii kwa sababu uongozi umetujali. Nakumbuka kumbukumbu yangu inanipa toka uongozi wa Tarimba Abbas aliwahi kutupa heshima kama hii, tukakatiza ndani ya uwanja na tukapata ushindi wa kuifunga Simba. Na hii uongozi huu nao umetujali, umetupa heshima hii ili siku ya Jumamosi tushinde mechi hii.
Mipango ya wazee
Mipango yetu iko vizuri, inaenda vizuri na hamna wasiwasi. Watu njooni mkate tiketi kwa wingi, mtapata furaha yenu. Huu ni mwaka wa furaha wa Yanga. Asante.
Natoa hamasa kwa wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans tuweze kukata tiketi kwa ajili ya mechi yetu na watani wa jadi siku ya Jumamosi. Tuna mchezo kati ya Yanga na Simba, tunatakiwa tujitokeze kwa wingi ili tuweze kupata ushindi. Sisi tumejipanga na tunahitaji pointi 3 kwao ili tutangaze ubingwa mapema. Hakuna kingine tunachokitaka zaidi, tunataka ushindi na pointi 3 kwetu lazima, kuanzia mechi ya Simba na kuendelea. Kwa hiyo tunatakiwa tujitokeze kwa wingi katika mechi ya Jumamosi ili tupambanie pointi 3. Pointi 3 ni muhimu kwetu sisi Dar es Salaam Young Africans.
Na nyie nawatakieni kheri, Mwenyezi Mungu awazidishe, kwa sababu mnavyoitangaza Yanga, mimi nawapitieni kila sehemu.
Asante sana. Ndio.
Naoneni vijana wangu, jaribuni kutupambania. Nyie ndio vijana tumewaachia, Mwenyezi Mungu awape kheri.
Asante sana. Asante sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ndugu yangu, mimi nikushauri kata tiketi mapema kwa kuwa wazee wetu tayari wamekwisha ipokea mechi na wanasema wapo serious kweli kweli. Sasa userious naona ukosaje kama utakosa kukata tiketi? Kama utaacha kukata tiketi tutajua haupo serious na mechi hii. Ili tujue userious wako, njoo hapa makao makuu ya klabu uweze kukata tiketi yako, lakini pia kwa njia ya mtandao unaweza kukata tiketi na kuingia katika uwanja Benjamin Mkapa, huku tukihakikisha kwamba tunakwenda kushinda mchezo huo. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka, endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Only on Yanga TV.